Yes, usiku wa tuzo umekuwa na baraka tele kwelikweli kwa siku ya leo, na ndivyo ambavyo tuzo zinagawa kule Mkwakwani mkoani Tanga, na tuzo ni special kabisa ya mfungaji bora ama kiatu cha dhahabu, naye anachopata ni Fiston Kalala Mayele. Lakini pia mbali na hapo Saidoontibazonkiza wa Simba Sports Club na wenyewe wameshakwisha kupewa kiatu, na niko hapa kukujuza kwa maana kile kiatu ni special kabisa kwa ajili yao, kwa sababu makubwa ambao waliyofanya yame take over like never before katika mitandao ya kijamii mara baada ya kupokea tuzo hizo huko Tanga, kwa sababu makubwa ambao wameyafanya yamezua gumzo, ingawa magoli yao yalikuwa yanafanana, magoli 17 kwa 17 sio mchezo kwa kweli, na assist 13, lakini pia assist nyingine ni ya 3. Sasa ndivyo ambavyo imekuwa ni baraka tele kwao na wamepata tuzo hapo wakiwa Tanga, na imekuwa hii ni special day kwa ajili yao, kwa sababu Mayele na Saidoontibazonkiza tuzo wameshakwisha kupewa, na pengine itakuwa ni baraka kweli kweli kwa ajili yao, kwa sababu kwa siku specials kwa kupewa tuzo huko Tanga imekuwa kideserve na yote ambayo waliofanya katika timu zao. Timu ya Simba Sports Club wamefanya vizuri, Yanga Sports Club na wenyewe wamefanya vizuri, kwa sababu leo ni siku special kabisa kwa ajili yao, kwa ajili ya kupata tuzo hizo ambazo tuzo hizo ni special kwa wachezaji ambao waliofanya vizuri. Kuna categories mbalimbali ambazo zimeapia, na of course Fiston Kalala Mayele amestahili kupata tuzo ya mfungaji bora, lakini pia Saidoontibazonkiza naye amepata tuzo ya mfungaji bora, licha ya kuwa ilikuwa ni utata mkubwa sana kati ya hao watu wawili kusemekana nani atapata tuzo. Stories zikawa nyingi hapa na pale, lakini pia Mungu Asumani tuzo amepata wote na amepata baraka, na imekuwa it take over like never before katika mitandao ya kijamii mara baada ya kupata tuzo hizo siku ya leo. Bana, mtazamo wako ni shabiki yangu, nacheka na comment, tapitia maoni yako bwana, au sio?